Karibu Tuzo Online.
Mabingwa, Mungu akijalia, umekuwa part of the squad, karibu sana kwenye sherehe zetu za ubingwa siku fulani, you are part of it, umefunga magoli mengi, yani katika msimu huu wewe ni mtu muhimu, na yeye anasema yes, yani mnaridhika kila mmoja, basi mnaagana. Kwa hiyo tunamshukuru sana kama klabu kwa namna ambavyo ameitumikia klabu hii cha mwaka mmoja na nusu ambao amekuwa mchezaji wetu. Ameshiriki katika hatua mbalimbali, ametupa taji la Mapinduzi kama unakumbuka, alicheza mchuano wa Mapinduzi, alikuwa nguzo muhimu na aliweza kufunga penalti ya mwisho dhidi ya Simba, na baada ya hapo kama unakumbuka vizuri alikuwa part of the squad kuelekea kwenye hatua ya pili ya msimu uliomalizika, unaona, kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa nasi msimu huu, amekuwa mtu muhimu kwenye kikosi chetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa, na tunakaribia kabisa kutoa ubingwa. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni mtu ambaye kwetu anakuwa kwenye historia kwamba baada ya miaka 4 kupita ni mtu ambaye ameshiriki kikubwa kuhakikisha kwamba Yanga inatoa ubingwa baada ya kuukosa kwa miaka 4.
Lakini anaonekana kwamba alikuwa bado anatamani kuendelea kuwatumikia Wanajangwani. Tatizo limekuwa ni nini kwake yeye, ama ugumu umekuwa kwenu nyie?
Wewe elewa tu kwa tumeamua, tumekubaliana kwamba mkataba umekwisha na mambo mengine yanaendelea. Haya mambo ya shida ilikuwa wapi wewe? Hata nikikueleza saa hizi Mkule hayatakusaidia kitu.
Kuamua na kukubaliana ni vitu viwili, Bumbuli. Kukubaliana ni pande mbili zimekubaliana, lakini kwenye kuamua mmoja anaamua. Kwa hiyo nyinyi Yanga mmeamua.
Haya mambo unataka kuyauliza sasa Mkule, unayatafuta wewe na unataka kuyajua wewe, unataka kuyaibua wewe, unataka kuleta mgogoro wewe, na unataka kucreate kitu chako wewe binafsi. Lakini sisi taarifa yetu tumemshukuru na msimamo wetu tunamshukuru. Sisi wote wawili tumekubaliana kwamba bwana, wewe hauta mkataba umekwisha, condition ulizozitoa katika kuongeza mkataba sisi hatuziwezi, na sisi condition tulizokupa katika kuongeza mkataba wewe huziwezi. Shukrani sana, asante sana kwa utumishi wako ndani ya klabu yetu. Na yeye amesema asanteni sana kwa namna ambavyo mmenipokea na mpaka mnavyocheza. Haya mengine haya unayatengeneza wewe Mkule ya kihabari habari, mpate kutrendi, mpate kusema.